So one day I walked in some place, Riggy G akaniambia, "Wewe unavaa kofia, wewe ni waziri, hufai kuvaa kofia." Nikamwangalia huyu, nikasema, "Wewe nitakuwasha, nitakuwasha." Lakini bahati yake pale bosi yangu alikuwa, the president was seated right at the corner there. Nikamhurumia tu, nikasema, "Wewe siku yako itafika." Na mimi asinikujie mara nyingine nyingine ananitaja taja. Mimi si mtu ya kawaida. Mimi ukiikuja nakuja, ukirusha narusha, ukileta mbaya mbaya, ukileta noma noma. Na Mheshimiwa Gikaria, I want to tell you something. Mimi nataka uongee na ndugu zangu wa Kikikuyu. You know, people must be careful in politics. People must be very careful in politics. Usibebeshwe mzigo ambayo sio wako. Umeelewa hiyo? Usibebeshwe makosa ambayo sio wako. President William Ruto hajawahi kukosana na Mkikuyu hata mmoja. President William Ruto could not only work with one man, Rigathi Gachagua, ndio hiyo tu. So yeye asibebeshe nyinyi mzigo ambayo sio yenu. Niwaulize, nataka niwaulize, kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Niwaulize, wakati Riggy G alikuwa ofisi, alifanyia nyinyi nini? Tuseme ukweli. Wakati miaka 2, because he was there for 2 years. I want you to list for me what he did kwa jamii ambayo anaisemea kila siku. So let me warn you, be careful so that you do not get isolated from the rest of the Kenyan populations. Umeelewa hiyo? Anawachocha, na kuwachocha kwake ni kuwatoa nyinyi na makundi ya Wakenya wengine, mubaki peke yenu. Hasara, ask me, ask me. I come from a community that has never formed government in this country. We have never produced a president. We have never, even though I know karibuni sana wataita President Hassan Ali Joho, wakati utafika tu, itafika. I want to tell you, if you do not get organized, and those that have been blessed by the leadership of this country to lead the country, if you're not careful, mujitoe, it will take you a long time to come back to mainstream. Mpaka mukirudi hivi, itachukua muda mrefu sana. So sitaki mudanganywe, muchochwe. Unajua kuchocha ni rahisi, wewe unajua hivyo? Kuchocha. Kuchocha ni rahisi sana. Kuchocha ni nini? Ni kama hii mambo ya kodi, unaambiwa sijui housing, si unaambiwa kodi, unaambiwa mambo ya mkopo, mambo ya securitization. Si mnasikia wanasema hayo? Mimi nataka niwaulize, katika taifa hili la Kenya, hii kodi tumeanza kulipa leo? Hii taxes tumeanza kulipa leo? Si tumelipa taxes kuanzia 1963 na kabla ya hapo, sivyo? Hizo taxes tulikuwa tukiona zikifanya kazi. Saa hii si tunaona manyumba yanajengwa, si masoko yanajengwa, stadium zinajengwa, mabarabara yanajengwa. Hata vijana for the first time in our country walipewa pesa za kuanza biashara na rais katika taifa lote. Ama mkuona hiyo? Mliona Nyota? Na mimi nimemsikia rais akisema kwamba hiyo ilikuwa kionjo. Hiyo ilikuwa nini? Anapanga ingine kubwa, bigger and greater. Have you ever seen any president that went anywhere in our republic here akapea kijana pesa ya kufanya biashara, tena na akamfunza namna ya kufanya biashara, alafu wewe unaambiwa huyo ndio mbaya kwa sababu wewe kibinafsi uliharibikiwa ama ulijiharibu? Mimi nikiwa deputy president siwezi wachia hiyo kazi. How do I lose a job such as deputy president? Sio mpaka wewe unafaa kwanza, anybody who follows Riggy G, ende ujiulize hiyo maswali. You mean you are given deputy president na inakutoka? How? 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 Ikiwa deputy governor wa Susan Kihika hapa ameshikilia vizuri sana, mpaka Susan anasema huyu deputy wangu ni mtu mzuri. How are you given a deputy president job na ikutoke? Kivipi? Kivipi? Kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kugawanya Wakenya. Mimi unajua, Susan, I've never told you this. Siku moja nilivyokuwa waziri, nilikuwa mara ya kwanza kwanza, na unajua mimi niko na style yangu mimi. Mimi naishi kivyangu. Mimi ni mtu mara navaa kofia, Mara na viatu havieleweki. Ni mimi, si ndio? So one day I walked in some place, Riggy G akaniambia, "Wewe unavaa kofia, wewe ni waziri, hufai kuvaa kofia." Nikamwangalia huyu, nikasema, "Wewe nitakuwasha, nitakuwasha." Lakini bahati yake pale bosi yangu alikuwa, the president was seated right at the corner there. Nikamhurumia tu, nikasema, "Wewe siku yako itafika." Na mimi asinikujia mara nyingine nyingine ananitaja taja. Mimi si mtu ya kawaida. Mimi ukiitwa nakuja, ukirusha narusha, ukileta mbaya mbaya, ukileta noma noma. Ama namna gani? Ukija, ukija, ukirusha, ukirusha, kama ni mbaya, kama ni noma, kwani iko nini bana? Si namna hiyo? So therefore, I want us to follow or emulate the example Governor Susan Kihika has shown us here, that there's a way you can lead a cosmopolitan county where kila kabila iko, kila dini iko na kila mtu ako na nafasi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wengine walivyokuwa na nafasi walisema mambo ya shareholding. Let me tell you, let me tell you, and I want to repeat this. My brother David Gikaria hapa nataka nimwambie, tell your people, tell your people, the Kikuyu nation, they should never allow themselves to be isolated from the rest of Kenyans. By the time they would want to come back, it will be too late. Tumeelewana? Tumeelewana? Na mtu akikosa mpe makosa yake, sivyo? Tell me why not President Ruto? But don't tell me kwa sababu tu hatumpendi. Unajua sisi Waswahili tuna tabia ingine ya kiajabu. Unaweza muona mtu ukamwambia huyu simpendi. Na ukiulizwa kwa nini, unasema simpendi tu. Si mwajua hiyo? Mimi simpendi. Kwa nini? Simpendi tu. So mimi nataka niwaambie tutarudi hapa. Mchango wa kina mama, mimi nitarudi hapa. Tena gavana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu amenibariki, niko vizuri. In fact that day, hata usifanye kina mama wa Kiislamu peke yake, kina mama wote wote wote. Na tutakuja tukiwa tumejipanga. Tutakuja tukiwa fanya nini? Gavana, ile mambo ya kazi mimi nataka nikwambie hapa Nakuru hapa. Mimi nataka tupange mambo ya madini pamoja. Hapa tutaleta kazi ya madini ambayo itaajiri kina mama, itaajiri vijana. Umeelewa hiyo? Tutafungua hiyo sekta. Na ile ingine ya muhimu, Governor, I want to tell you, wewe uko na lake 6. Ni kaunti ya kipekee peke yake ambayo iko na lake 6. Sivyo? Now Governor, I'm gonna come back here with my teams. Tukae na kina mama. Hawa kina mama kule Homa Bay nilifanya na Governor Gladys Wanga. Niliweka kikundi cha kina mama 20. Nikapatia hawa one cage. Cage ambayo iko na fingerlings 33,000. Nikawapatia feeds za miezi 6. Wamevuna samaki juzi. Kina mama 20, they went home with 13 million shillings. Hizi lake za Nakuru za tosha hazitoshi? Tulete samaki tusilete? Tuempower kina mama tusiempower? Tutakuja hapa. And Governor, I want to tell you, in the next financial year, from now I'm going to tell my teams that we invest in fish landing places, fish processing places, storage ile barafu iwekwe hapo, na tujenge masoko ya samaki. Watu waanze kupata pesa kupitia vyombo vya samaki na blue economy. Si namna hiyo? Si mambo ni namna hiyo? Alafu unajua mimi nimemsikia President Ruto akisema hapa, leadership, it is about record. When you are given a chance, what have you done? Sasa unasikia mtu kama Kalonzo, na tena mnaenda nyinyi watu wa Nakuru mnajaa barabarani pale mnamsherehekea. Kalonzo anasherekewa kitu gani? Ana nini ya kuonyesha? Amekuwa miaka nenda, kama ni waziri amekuwa, kama ni naibu wa rais amekuwa, waziri wa kila mahali amekuwa, hakuna hata kitu kimoja ambaye amefanya. Namna gani nyinyi? Namna gani nyinyi? Vipi? Vipi? Aende azame, azame. Kila kiongozi ahukumiwe kwa matendo yake. The way I have seen Susan Kihika.